Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu. Itakuwa ni fedheha kiasi gani? Kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio tuliwaachia mechi ile wakapambane nayo. Sisi kwetu Dar es Salaam na Tanzania tulibaki kwenye maombi, sala na dua, jambo ambalo lilikwenda vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata sare. Sasa mechi hii ya tarehe 22 sio tena ya wachezaji na benchi la ufundi. Mechi ya tarehe 22 ni mechi yetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Tunatakiwa kwa nguvu kubwa, kwa nguvu tuliokuwa nao na umoja tuliokuwa nao, tarehe 22 wana Simba wote tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie, twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.